Nchi jirani ya Tanzania, ambapo nchi hiyo yenye mwingiliano mkubwa na raia wa China ipo katika hatari ya raia wake kuambukizwa ugonjwa wa mafua makali ambao unasababishwa na virusi vya korona, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya nchi hiyo. Tangu kuripotiwa maambukizi ya virusi vya korona katika mji wa Wuhan nchini China, tayari takriban watu 170 wamefariki kwa ugonjwa huo ambao unasambaa katika nchi zaidi ya 16 duniani. Mwanahabari wetu wa Tanzania Rajab Hassan ana zaidi kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, daima kuna ndege irukayo kwenda na kurudi kutoka miji ya China, ikizingatiwa wafanyabiashara wa mji huu hufuata bidhaa nchini China na maelfu ya Wachina wameanzisha himaya za biashara maeneo kadhaa ya taifa hili. Hivyo tishio la mlipuko wa ugonjwa hatari wa mapafu unaosababishwa na kirusi korona ni jambo linalowatia wasiwasi wa Tanzania. Hata hivyo, Wizara ya Afya nchini hapa inasema Watanzania wasiwe na hofu bali wachukue tahadhari.
Kwa mujibu wa taarifa yetu ya ufuatiliaji wa magonjwa, Tanzania tunao mfumo mzuri sana wa ufuatiliaji wa magonjwa, inaitwa Integrated Disease Surveillance System. Hatuna mgonjwa yoyote au mshukiwa wa ugonjwa huu.
Kuna athari za wazi. Tangu mlipuko wa virusi korona kuripotiwa zaidi ya mwezi mmoja uliopita mjini Wuhan, watalii 10,000 kutoka China waliotarajiwa kuzuru Tanzania Februari 24 na mwezi Machi mwaka huu, safari yao imesitishwa ili kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo. Pia Watanzania wanashauriwa kusitisha safari zisizo za lazima kutoka au kwenda maeneo yaliyoathirika.
Kutokana na mwenendo na kasi ya kusambaa kwa ugonjwa huu kipindi hiki cha mlipuko, wizara inashauri wananchi kusubiri na kuepuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye maeneo yaliyoathirika.
Wizara ya Afya imeweka bayana mipango ya kukabiliana na ugonjwa wa korona kwa kutenga maeneo maalum kwa washukiwa wa ugonjwa huo na pia kuimarisha upimaji afya za abiria katika maeneo ya mipakani,